Naam, tukiangazia mengine ni kwamba zaidi ya wafanyabiashara 3,000 mjini Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua wanakadiria hasara baada ya shirika la reli kubomoa nyumba zilizokuwa zimejengwa kwenye ardhi inayomilikiwa na shirika hilo. Raquel Muigai ana taarifa hiyo kwa kina.
Saa 4 hivi shirika la reli nchini liliwasili na kuanza shughuli ya ubomozi. Ikawa ni kama hatihati kwenye jengo hili ambalo lilikuwa ni makao ya wafanyabiashara wengi katika mji wa Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua. Wengi wao wasijue la kufanya ila kusimama na kutazama jumba likiporomoshwa.
Tumelala saa 9 ya usiku, mtu akijaribu kutoa kitu yake yenye iko kwa nyumba, wahasora wakae hivyo.
Kwa mujibu wa wafanyabiashara hao, hakuna ilani yoyote iliyotolewa na shirika hilo kuhusiana na ardhi ambapo jengo hilo lilikuwa limesimama, ila shirika la reli linasema makataa yamekamilika.
Hata wao wale wanasema wanakuja kubomoa hawatukuwaona, lakini sasa kuja katika CBD katikati.
I am demanding hawa watu wapewe compensation yao kulingana na ile mwaka ya lease yao vile iko.
Shirika la reli nchini limekuwa likitoa ardhi zao ili kufufua mfumo wa reli nchini. Taswira hii ikishuhudiwa katika kaunti za Kisumu, Nakuru, Kitale na Bungoma.
So we issued notices well in advance, I think in 2019. So all those persons who were affected were informed in a good time. So, but we have temporarily halted the exercise to just allow members of the public remove their properties.
Haya yanajiri wakati ambapo kamati ya mawaziri wanaohusika na masuala ya maendeleo ya taifa kuzuru eneo la Maai Mahiu ambapo ujenzi unaendelea katika reli ya Maai Mahiu kuelekea Longonot.
It has been confirmed to us that it will be completed 3 months ahead of schedule, which is critically important. From June this year, there will be connectivity. June to September, they will finish the connectivity to Malaba. And so thereafter, even passenger trains, which we do not run right now, they'll be run from here all the way to Malaba.
Licha ya malalamishi yaliyoko kutokana na ubomozi unaoendelea, serikali inasema kuwa ukarabati wa reli ya Nairobi kuelekea Malaba unaendelea na utakamilika mwezi Septemba mwaka huu. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.